Azaki. Hebu tufafanulie kidogo tu.
Azaki ni kifupisho cha neno asasi za kiraia au asasi za kijamii.
Done. Bobby, nipe 1000 yangu.
Kwa hiyo mtu akisema asasi anakuwa tu ametaja, lakini asasi za kiraia manake, kwa sababu asasi zipo nyingi.
Ndio.
Ndio.
Tuna asasi za kiserikali, tuna asasi zisizo za kiserikali, Asasi za kiraia.
Binafsi hizo.
Sasa asasi za kiraia ni kwa Kiingereza ni civil society organizations. Ni sekta kubwa ambayo imebeba makundi mengi sana ya asasi za kiraia. Humu ndani tuna asasi zisizo za kiserikali manake NGO, tuna asasi za kidini manake FBOs, tuna asasi zile za ndani kabisa kule vijijini kule inaitwa CBOs, tuna asasi za makundi ya kitaaluma kwa mfano academic societies tu za kitaaluma kama vile TLS zingine, vyuo vikuu. Kuna asasi zile za trade union za wafanyakazi, kwa hiyo nyingi sana. Kwa hiyo sasa civil society ni sekta mojawapo, ni katika taifa tuna sekta kubwa tatu.
Ndio.
Tuna sekta ya umma, public sector, ambayo ni serikali na shughuli zake zote. Alafu tuna private sector, hawa ni wafanyabiashara wale ambao kazi yao ni kutengeneza profit, makampuni yote kama huko yote ni wale ni private sector. Alafu tuna civil sector, yaani sekta ya jamii ambayo sasa ndio sisi sasa kiraia.
Za kiraia hizo. Okay, sa na nyinyi mnasimamia zote hizo. Nakumbuka juzi wakati imetoka kauli mara kwanza kabisa toka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye amesema kabisa, hii ni nanukuu kwenye Twitter yake, leo kupitia kikao tulichofanya kwa njia ya mtandao ni
Wa fedha.
Ni moja kwa moja niliwasiliana na waziri, nikamforwardia Twitter na tukawa tuna chat. Of course yeye akaeleza kwamba hakuwa amemaanisha kwamba fedha hizo ziende serikalini, lakini alikuwa baadaye
Alikuja kukanusha baadaye, kufafanua.
alitoa ufafanuzi na
kufafanua baadaye. Lakini kimsingi Twitter ilivyokuwa imekaa kwa kweli, kila mmoja, mimi mwenyewe binafsi niliamini kwamba alikuwa anamaanisha kwamba hizi hela sasa za kiraia ziende kule serikalini ili zikasimamiwe vizuri. Nadhani kauli ya mwisho pale ili tuzisimamie vizuri kidogo ndio kidogo ilileta mchanganyiko zaidi. Kwa hiyo tukawa tumestuka kwa sababu tunafahamu sisi ni taasisi ambazo ziko huru, zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na zinafanya kazi kwa mujibu wa fedha ambazo zinatafuta. Taasisi zetu sisi tunatafuta hela wenyewe, na kila anayekupa hela anakuwa ana utaratibu wa kuzisimamia hizo fedha zake. Lakini pia sisi tuko chini ya msajili wetu wa asasi za kiraia ambaye pia ana taratibu ya kusimamia fedha zote ambazo tunazipata kutoka kwa wahisani. Kwa hiyo tulikuwa tunastuka kwa sababu tayari taratibu za kutafuta fedha zinajulikana, namna ya kuzitumia, lakini pia namna ya kushirikiana na ofisi zetu za wasajili zilikuwa ziko wazi kabisa kuhusiana na usimamizi na matumizi ya fedha. Kwa hiyo kidogo hapo kidogo niseme tulistuka, na hata vyombo vingi viliandika katika mtindo huo.
Ilikuwa ni gumzo.
Sekta nzima ilikuwa imestuka, na ndio maana hata mimi binafsi niseme tu kama walivyoona gazeti la mwaka la jana la Mwananchi, tulikuwa tumemwomba waziri aje alizungumzie. Tulikuwa tumemwandalia kikao cha watu zaidi ya 300 sasa kiraia nchi nzima kwa lengo la yeye kuja kufafanua, na ilikuwa ni approach nzuri tu kwamba waziri baada ya kusema kwamba hakumaanisha hivyo, basi nikamwambia ngoja kutafutie nafasi ya uje uongee nao wenyewe, maana wamestuka.
Yeah, uongee nao.
Lakini bahati mbaya kutokana na waziri kuwa yuko busy, na tukashindwa kukifanya hicho kikao. Lakini tunashukuru sasa kwamba kwa ufafanuzi wake alioutoa toka jana na hata leo magazeti yameandika.
Na naomba nisome tu hapa ufafanuzi kwamba ameanza hivyo ufafanuzi.
Ndio.
Kama waziri mwenye dhamana ya fedha nina wajibu wa kuwaeleza washirika na
Subject ya mjadala wetu wa leo kwamba kwanza hatuoni tatizo lolote kwa waziri wa fedha kuzungumza swala la kuianisha au kunaweza kwa alignment kwa Kiingereza, ku align kazi zetu na mipango yetu na ile mipango ya kiserikali. Ni kwa nini tunasema tu ni tatizo? Tunasema hivi kwa sababu miaka yote toka nchi hii imeanza kupata asasi za kiraia, miradi ya asasi za kiraia miaka yote ya asilimia karibu 80 imeendana na mipango na mikakati yoyote ya maendeleo hapa Tanzania. Niwape mfano, mwaka jana wakati tunazindua ile 5 years plan au mpango kwetu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa miaka 5.
Ndio.
Kwenye mpango ule serikali yenyewe imesema yenyewe, sio sisi, asilimia 40 ya mipango ya serikali katika sekta ya afya inachangiwa na asasi za kiraia.
Maanake asasi za kiraia zikiwemo zote zile ambazo nimezitaja sasa, za kidini, za nini, ya NGO, zote kwa pamoja. Asilimia 40 sekta ya afya, maanake kwenye dispensary huko, kujenga mahospitali, huduma. Kwa mfano taasisi nyingi za dini, asasi nyingi za dini zinamiliki hospitali, na nchi hii toka imepata uhuru asasi za dini ndio zimeleta hospitali.
Ndio.
Kwa mfano angalia Tanzania, hospitali zile kubwa kubwa kama Bugando, sijui KCMC, sijui wapi, zote zinasimamiwa. Hata Muhimbili hapa zilikuwa zimeanzia, nadhani zilikuwa za dini. Kule Zanzibar nenda sijui Mnazi Mmoja, zote zilikuwa ni taasisi za kidini. Kwa hiyo asasi zimekuwa na mchango mkubwa kwenye sekta. Lakini katika elimu pia, serikali hiyo hiyo kwenye mpango wetu wa miaka 5 inasema kwenye elimu asasi za kiraia zinachangia asilimia 50. Maanake asasi za kiraia kwa mapana yake kama nilivyofafanua mwanzoni. Kwa hiyo utaona kwamba tayari kila kinachofanyika na asasi za kiraia kwa miaka mingi imekuwa zinaendana sambamba na miradi ya maendeleo. Sasa kwa hiyo kauli ya waziri sio ngeni kwetu kwamba tuanishe. Mimi nadhani amefanya vizuri kusisitiza kwamba kila tunachopata angalau tuangalie kwamba tunachofanya kiendane na miradi. Na kuainisha haimaanishi kwamba wewe uache kufanya kile ambacho umekipanga. Nadhani tuende kwenye hoja hapo. Kuainisha maana yake nini? Kuainisha au kualign haimaanishi kwamba wewe, kwa mfano sisi leo THRDC tuache kufanya mipango yetu kwa mujibu wa katiba yetu, tuangalie serikali inataka. Hapana. Wewe unatakiwa uangalie unachokifanya kinaendana vipi na miradi ya serikali. Unachukua ile 5 years plan, unaangalia mle ndani kwenye mipango ya serikali mingi tu, sio hiyo 5, kuna mipango mingine mingi, kuna sera kila siku zinatengenezwa mipango. Kwa mfano kuna mkakati wa COVID, kuna mkakati sijui wa kupambana na GBV, kuna mkakati wa kutoa msaada wa sheria. Wewe unaangalia miradi yangu inayoendana na hii lazima nipange vizuri, ili sasa faida za kufukua line za kuainisha inasaidia serikali na wadau wengine watakapokuja kutafuta kuangalia sisi tumechangia vipi kwenye mipango ya maendeleo ya taifa, inakuwa ni rahisi mno. Na ndio maana mwaka jana sisi tuliamua baada ya serikali kutoa tu ule mpango wake wa miaka 5, sisi kama mtandao, sisi tunajua ni mtandao wa wanachama, tuna wanachama zaidi ya 200 nchi nzima. Kwa hiyo tunajua wanachama wetu wanafanya nini. Kwa hiyo tukatengeneza mpango unaoonyesha ni namna gani asasi za kiraia au mashirika yanayotetea haki za binadamu yanaendana na ule mpango wa miaka 5 wa serikali. Kwa hiyo tukajikuta kwamba asilimia kubwa ya kazi zinazofanywa na asasi za kiraia zimo mle kwenye ile 5 years plan, ziko kwenye ile mpango wa miaka 5. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba hatukuwa na utaratibu mzuri wa kuzioanisha, yani wa kuzihakikisha kwamba kama mimi natoa msaada wa kisheria, kwa mfano natoa msaada wa kisheria, turudi kwenye mipango ya serikali inasemaje, inasema nini kuhusu utoaji wa msaada wa kisheria, na imewekwa vizuri. Utoaji wa msaada wa kisheria himu katika mpango wa miaka 5, lakini wizara yetu ya Katiba na Sheria ndio inasimamia, lakini wao hawana uwezo wa kutoa msaada wa kisheria nchi nzima. Niambie ni wapi mwahi kuona serikali inatoa msaada wa kisheria nchi nzima? Lakini kwenye mpango ya maendeleo anayetoa ni nani? Anayetoa ni asasi za kiraia. Sasa ndio hiyo inatakiwa kila tunachofanya huko basi serikali wajue huku iunganishwe kwenye mipango kwamba wapo asasi za kiraia labda nchi nzima wanatoa msaada wa kisheria. Kila wanachofanya ihesabiwe kama ni kazi ya maendeleo, ihesabiwe kama ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya serikali.
Swali moja hapo hapo kwenye kuunda mipango ya miaka 5 kama
Ndio. Na ushauri tunao. Uzuri sisi kama mtandao tuna network kubwa, wakati tena katika nafasi ambayo hii mpango wetu wa miaka 5 asasi za kiraia zimeshirikishwa kwa ukubwa zaidi. Ziko asasi ambazo zilishiriki kwa mfano wa kielimu, kuna mtandao wetu ambao unafuatilia masuala ya mambo ya SDGs, wanafuatilia.
Ndio.
Kuna mashirika karibu, kuna Hansaf na mashirika mengine kama 20 hivi yalishiriki kamilifu katika kuandaa mpango wa miaka 5 wa serikali. Kwa hiyo na baadaye sasa na sisi tukashirikishwa kwa mapana zaidi ya 200, sasa 300 zikashiriki sasa kuichambua na kuainisha mambo ambayo ni sambamba na miradi yao ya kawaida ya kila siku. Kwa sababu hatutaki serikali ilazimishe sasa asasi za kiraia kufanya vitu ambavyo wao hawajapanga kufanya. Kinachofanyika hapa ni kushawishiana kwamba unapopanga mipango yako, serikali inapopanga panga ya kwake na sisi tunapopanga ya kwetu, basi tushirikiane. Yani ili tuende sawa.
Ili muende sawa.
Yani tuende kwa pamoja. Kwa mfano sasa hivi tuna mkakati wa kutengeneza mpango wa haki za binadamu, National Human Rights Action Plan. Tunashirikiana na Wizara yetu ya Katiba na Sheria kwa sababu tunajua hiyo kazi ni ya kwetu pamoja. Sisi tunafanya, wanaofanya kazi za haki za binadamu asilimia kubwa ni sisi.
Ndio.
Pamoja na kwamba wizara kwa mujibu wa katiba ndio msimamizi wa haki za binadamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaposhirikiana kwenye kupanga pamoja, Inakuwa pia ni rahisi pia kwenye kutekeleza pamoja, lakini pia kwenye kuja kuripotia kwa pamoja. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, na imekuwa sisi kwa mfano mtandao THRDC kwa miaka 4 sasa tumekuwa tukipambania kazi zetu za watetezi wa haki za binadamu ziweze kuonekana, ziweze kutambuliwa kwa mchango tunaofanya kwenye taifa, usio unapita hivi hivi. Maana kuna watu wamekuwa wakitukemea, wakituzomea, hawa kazi yao ni kula hela, lakini hawajui kwa kiasi gani tunachangia maendeleo kwa taifa hilo. Kwa hiyo mimi naungana moja kwa moja na waziri. Nadhani cha msingi sasa ni kushirikiana na waziri huyu pamoja na wizara zingine kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya angalau kionekane, faida kionekane.
Ndio.
Unajua kwa mfano hata nyinyi mnaingia kwenye, kwa mfano waandishi wa habari mnaingia kwenye private, lakini at the same time mnaingia kwenye asasi za kijamii kwa sababu mnatoa huduma pia ya kijamii.
Ndio.
Kwa mfano mnatoa huduma kama sasa hivi watu wanapata taarifa, pamoja na kwamba mnafanya biashara, lakini mnatoa huduma. Kwa hiyo kazi zetu zote zinatakiwa zihesabiwe. Kwa mfano serikali kwa kupitia ile sheria ya access to information, kufikia taarifa, haki ya watu kupata taarifa, anayesaidia watu kupata taarifa ni nani? Ni vyombo vya habari. Kwa hiyo inapokuja kutoa majumuisho namna gani serikali imewezesha watu wake kupata taarifa, au nyinyi hamwezi kuachwa kama wadau ambao mmechangia Watanzania kupata taarifa.
Kupata taarifa hizo.
Kwa hiyo sasa ni namna inatakiwa tu tukae pamoja, tushirikiane kama taifa. Sasa tunajenga taifa letu na hakuna mtu yoyote ambaye anafanya shughuli Tanzania ya kwake isiwe kuwa na mchango kwa taifa. Nyinyi hapa East Africa mmeajiri watu, mnalipa kodi, mnachangia katika taifa. Sisi asasi za kiraia tupo wengi sana nchi nzima. Ukichukua asasi za kiraia manake ni zile zilizosajiliwa kwenye wizara yetu ya maendeleo, manake NGO zilizosajiliwa mambo ya ndani, manake zile society na maeneo mengine. Kwa ujumla ukichukua bara na visiwani tutajikuta kwamba tunaajiri watu wengi sana. Sasa kwa mfano unachukua roughly labda si chini ya watu 200,000 wameajiriwa na sekta yetu ya sasa ya kiraia. Sasa imagine kuajiri watu 200,000 na kodi ambazo zinakwenda TRA ni nyingi mno. Hilo neno moja. Kwa hiyo kwa kuwepo tu wetu tayari tu, uwepo wetu tayari tu ni mchango kwa maendeleo. Tunalipa kodi lakini tunaleta fedha za kigeni hizo anazozungumzia waziri, trilioni ngapi zile dola trilioni
Waziri.
Moja tatu.
bilioni bilioni 1.3.
Dola 1.3.
Sasa hiyo ni fedha za kigeni, hiyo inakuja moja kwa moja direct kama fedha ya kigeni. Unapozungumza taasisi zinazoingiza fedha za kigeni, mimi nadhani ukiacha serikali tunafuata sisi ya katika kuongeza, kwa sababu wafanyabiashara wao ni kama vile wanatoa zaidi, lakini sisi tunaingiza fedha, na hii fedha inakuja moja kwa moja inamfikia Mtanzania. Sekta ambayo inamfikia Mtanzania moja kwa moja ni sekta hii ya kukiacha sasa serikali. Serikali ni nchi nzima iko, lakini baada ya serikali nadhani sisi ndio tunakuwa na wananchi moja kwa moja. Sekta ya biashara yenyewe inatengeneza profit na zenyewe kazi yao ni kutengeneza profit na kazi kubwa wanayofanya ambayo inamgusa Mtanzania ni ajira na zile bidhaa ambazo wanazalisha. Lakini ukiangalia sisi tutajenga, kwa mfano wengine wanatoa huduma, watajenga shule, wengine wanatoa msaada wa kisheria, wengine wanatoa elimu, wengine wanatetea watu wanaokiuka haki zao, kwa mfano watoto, wanawake. Nchi nzima nadhani unafahamu ukiukwaji ni mkubwa, unafanywa sio tu na nani. Kwa mfano ukiukwaji unaonekana kwa mfano labda ni taasisi za kiserikali, lakini wananchi kwa wananchi wenyewe wanavunja haki zao. Mtakumbuka kuna kipindi mauaji ya albino yalikuwa ni makubwa sana nchi hii.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Watu walikuwa wanachoma wazee wenye macho mekundu, lakini maasasi za kiraia, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, under the same sana, mashirika yote yalipambana, hayo yote yamepungua.
Macho mekundu sema ni wachawi.
Kwa hiyo uwepo wa asasi za kiraia, na hiyo yote ni mipango. Serikali ina mipango kutokomeza ndoa za utotoni. Serikali ina mipango ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Serikali ilikuwa ina mpango na mkakati wa kupambana na vita dhidi ya watu wenye albino. Yote hiyo ni mipango ya serikali ya maendeleo. Kwa hiyo lakini asasi za kiraia zimechangia.
Sasa waziri ni vema alivyofafanua hiyo kuanzia Jumapili.
Yeah. Ndio. Sana ambayo nyinyi mmekuwa mkiyafanya na serikali imewekea utaratibu mpaka kila kitu vimewekwa vizuri. Kwa hiyo mwe mnachukulia mle mle, inakuwa ni rahisi mkichukua kule mkaongeza na vionjo vyenu, mnatengeneza kitu ambacho kinaweza kusaidia taifa. Lakini hatusemi kwamba sasa kila kitu tuwe fungwe huko.
Lazima.
Yeah, so unaweza kukuta kwenye mipango ya serikali kuna vitu havipo. Na ndio maana sisi tunaita tuna complement. Pale serikali isipofika, pale serikali isipoweza kufika, sisi ndio tunaweza tukafika huko.
Yes.
Kwa
Tupe mfano. Tupe mfano.
naona kwa mfano maeneo mengine ya kwa mfano nitolee mfano eneo la kwa mfano migodini kule kulikuwa kuna ukiukwaji sana wa watu kuuawa na nini. Wakati mwingine Migodi hii na nini zinakuwa zinafanya kazi na serikali.
Ndio.
Sasa wakati mwingine kwenda kufuatilia sijui maji machafu, sijui watu wameuawa. Nakumbuka enzi hizo mimi niko kituo cha sheria na haki za binadamu, tulikuwa tunapiga kambi sana kule Tarime. Tukaibua mambo mengi sana yanayohusu vifo vya wananchi waliouawa kwenye ule mgodi. Sasa katika mazingira kama wanauliwa na waskari wale wa mgodi.
Wenyewe kwa wenyewe kwa kuoneana.
Nadhani utakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni story kubwa sana.
Nakumbuka. Ndio.
Sasa sio rahisi kukuta kwenye miradi mipango ya serikali vitu kama hivyo, kufuatilia sijui mauaji kule yanayofanywa na vyombo vya serikali kama polisi na nini.
Ndio nakumbuka.
Wakati mwingine hivyo miradi unaweza usikute. Ndio hapo sasa tunasema hapo sasa inabidi tutofautiane, kwa sababu sio kila kitu utakikuta humu, lakini 80% ya mambo tunayofanya yamo humu kwenye mipango ya serikali. Kwa mfano inatokea wakati mwingine unadai katiba mpya.
Mhm.
Hakuna sasa hivi, bora zamani ilikuwa ipo. Katiba mpya zamani ilikuwa kwenye ilani ya CCM, ilikuwa iko kwenye mipango ya serikali kwa wizara yetu ya katiba na sheria kwenye ile Universal Periodic Review. Juzi tulikuwa Geneva, katika mapendekezo ambayo yalikuwemo ule 2016 2020 ilikuwa ni mojawapo ni katiba mpya.
Mhm.
Kwa hiyo mtu angekuwa anafanya uchakato wa katiba mpya angekuwa anafuata ile, lakini sasa hivi haikuwepo.
Mm.
Sasa huwezi kumzuia mtu anayedai katiba mpya kwa sababu labda kwenye mipango ya serikali hakuna sehemu inazungumza katiba mpya.
Mm.
Kwa nataka tuelewane hivyo kwamba pamoja na kwamba tutatekeleza miradi 80% ambayo ipo kwenye miradi ya serikali, kuna maeneo mengine ambayo utakuta haipo, lakini ni kazi ya asasi za kiraia, ni kazi ya asasi za kiraia kufanya shughuli zao, kuibua masuala ya kijamii, changamoto za kijamii, kufuatilia wapi ukiukwaji unafanyika, taasisi gani zinafanya ukiukwaji na vitu kama hivyo.
Mm.
Ni jambo ambalo kwa mfano kuna asasi za kiraia zinafanya masuala ya accountability, ufuatiliaji. Wanafuatilia matumizi ya fedha za umma, wanafuatilia masuala ya rushwa na vitu kama hivyo.
Mhm.
Ukiangalia hata hiyo ipo kwa sababu TAKUKURU ipo inafanya hiyo kazi.
Mm.
Kuna vyombo vya CAG anafanya kazi ya ufuatiliaji. Kwa wanakuwa na wao. Kwa ndio maana nasema asilimia karibu tuseme tu 99% kila tunachokifanya utakuta serikali kuna na moja au nyingine wanakifanya.
Mm.
Juzi rais ameunda kamati ya kufuatilia mauaji ya polisi kule Mtwara.
Mm.
Ndio.
Hiyo ni kazi ambayo sisi tunafanya kupigia kelele mauaji, lakini utaona tayari serikali pia na yenyewe imechukua. Kwa hiyo kwa ujumla tu niseme kwamba tuna compliment, yani tuna compliment na ndio maana tumesajiliwa, ndio maana tupo kwa mujibu wa sheria za nchi, maanake kazi zetu zinatambulika na ni sehemu ya maendeleo ya taifa hili.
Tuna compliment. Kwa kumalizia tu hapo, angekuwa waziri kwa hapa kwenye chumba hiki hapa, Mheshimiwa Mwigulu yule pale, sawa, ungemwambia nini?
Yeah. Mimi nadhani kwanza nimpongeze binafsi kwa kuwa amekuja na akafafanua kauli yake na alikuwa yuko tayari kuweza kuzungumza na sisi, changamoto zikatokea hapa na pale. Lakini nimshauri tu sasa tuendelee kushirikiana na nia yake hiyo ya kuona kwamba tunapata fedha nyingi kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo. Hebu tuiweke sasa, tuiongezee nguvu, tushirikiane, tuweke utaratibu mzuri ili fedha za asasi za kiraia ziongezeke maradufu, tuondoe zile changamoto ambazo zinazuia. Kuna sheria zilitungwa hapa kidogo zilikuwa zinaleta za kifedha kuhusu usimamizi wa fedha sasa kiraia, zimeleta changamoto nyingi, zilikimbiza hata waadhi wa hisani. Sasa kwa sababu nia yake ilikuwa ni kuleta fedha nyingi kutumia mlango wa sasa kiraia ili kusaidia miradi ya maendeleo, mimi nadhani sasa tuendelee kushirikiana, tukae pamoja, tutengeneze mazingira mazuri ya fedha za wahisani kuja kupitia sasa kiraia ili tukasukume gurudumu la maendeleo kama anavyosema rais wetu kwamba kazi iendelee.
Kwa kupitia vile vifungu vichache vile.
Vile vichache vina changamoto tuvibadilishe ili sasa kazi za utaratibu wetu wa kutafuta fedha uwe mrahisi na utaratibu wetu wa kufanya kazi miradi kwa wananchi. Sasa hivi ukitaka kwenda kijijini vibali vinakuwa vingi, vinatuletea mazingira magumu sana ya kufanya kazi za maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo haya ndio maeneo mimi nadhani waziri, tushirikiane ili nia yako hii uliyoitangaza uweze kufanikiwa zaidi.
Bwana Onesmo Ole Ngurumwa.